Hii kitu ingeamuliwa vizuri. We expected 3 points, not just one. But lakini ngoja kwanza, lakini timu ingine wale hawakucheza hiyo mechi, timu fulani hawakucheza hiyo mechi hata wakuwa na kama walikuwa kama fans hao walikuwa nafikiria Gor watanyang'anywa points 3 wapewe.
Nashukuru manake kwanza
Sasa hao wakaona hiyo kurusha pale wa kiwanja itoshi, wakaona provoke hao watu wa Gor. Una provoke nani? Sasa ndio sasa wale fans wa Gor, unajua the best way to defend yourself, lazima uattack.
I'm ashamed my brother Bonnie is here on the show.
Mimi siko ashamed.
Ana propagate
Niko sawa.
tulia bana, tulia.
violence. Ni time yangu, time yako nilikuwa nimenyamaza. I'm a very cool guy who listens. Mimi si huwa sifungui mdomo careless. The only problem with Gor, after Gor bao imefungwa, Gor ndio walicross wakienda side ya nini? Side ya Nairobi United. Mimi nilikuwa kwa I'm speaking this as a football fan, not as an FC Leopard fan.
Mabadiliko ya kisheria katika shirikisho la kandanda nchini.
Ndio.
Was there an AGM? Kulikuwa na public participation?
No.
Kumaanisha hakuna sheria ambayo imefanya nini?
Imebadilishwa.
Imebadilishwa. Kwa hivyo ile ile sheria ambayo kwamba walitumia kupunish FC Leopards, wangetumia kupunish Nairobi United na Gor Mahia.
Ladies and gentlemen, welcome, karibuni sana tena kwenye Big Sports Africa. Niko na wageni wangu hapa, tunataka kuzungumzia kandanda ya nchi ya Kenya, KPL, na the bench imejaa. Hapa niko na wageni wangu. Kama kawaida niko na mwenyeji wa kawaida Rama Pasi Milioni. Rama, jambo.
Vipi bro? Kwema.
Nipe mchezo mpira wa Kiargentina, nipe basi, mashabiki wangu wanaipenda sana.
Wataka ile shairi?
Liwape.
Sawa basi. Pira la Argentina chini ya kocha Ambani, pasi zimenona nona vikolo mbwenzo ndindindi, we ukinuna nuna ingwe kwetu ni ushindi, ingwe inasisimua, ingwe inaburudisha. Yep. Ni Rama Pasi Milioni, shabiki kindakindaki wa FC Leopards.
Asante sana. Huyo ni Rama Pasi Milioni, Rama Pasi Milioni, shabiki nambari 1 FC Leopards. Niko naye hapa pia rafiki yangu Boni amekuja kwenye show letu leo la leo, show letu la leo. Boni, wasalimie mashabiki.
Habari yenu hapo? Mmeshindaje? Tuko hapa sasa.
Haya, asante sana. Huyo ni Boni naenda kwake. Christian. Jambo ndugu yangu.
Yamatere Yola.
Waambie mashabiki.
Yamatere Yola. Saizi sisi tunasema Ingwe Yola. Hatuna maneno mingi. Tunasema tu Ingwe ya asali na maziwa.
Asante sana, asante sana. Mmeona hapo amesema ingwe asali na maziwa, asali na maziwa. Haya, tajua haya. Sasa Rama, mambo yamekuwa yakiendelea katika ligi kuu nchi ya Kenya. Mambo mengi yamekuwa tu yakiendelea, timu zinashinda, kuna timu mshapitwa pale. Kuna wakati ulikuwa ukija hapa kwenye show bana, hata watu hawezi pumua bana, kila saa table bana, unataka jedwali, jedwali liletwe bana.
Sidhani kama watapumua. Sidhani kama watapumua. Sidhani.
Bado hawezi pumua.
Bado.
Unasema jedwali bado liko imara.
Tena kabisa.
Uko na mechi kiporo, lakini na hiyo mechi kiporo ulisema tusiwahi lihesabu.
Lakini sasa nakwenda kucheza nao lazima wajue. Kwanza nawaambia wana Bandari. Nasikia wamelia sana mechi wanatoa timu Baraka wanapeleka kule sijui wapi sijui Kwale. Nataka niwaambie kitu moja juu kutoka leo. Lile semaji leo la mandevu lile semaji la Bandari. Kutoka leo jua chui hapapasi tako kwenye dera anagwara.
Rudia hiyo msemo. Unajua mashabiki wangu wanapenda hizi msemo.
Waelewe sio? Chui hapapasi tako lililo kwenye dera anagwara. Huo jiandae.
Kwa maoni yangu mimi naona hiyo mpira itachezwa siku ya Valentine.
Masha.
Naona ni kama FC ndio watakuwa Valentine ya Bandari hiyo siku.
Umesema Bandari watamnunulia mwana FC maua.
Kwa
Watanunua dera. Kwa nini?
nataka nimwambie ndugu yangu kitu moja kwanza.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Bandari ni kama very wounded. Wame lose mechi kama ile mechi wame lose jana. Ni inawauma sana. Na sioni kama wataendelea wako na a room for another era. Hata kama ilikuwa kibahati mbaya, sioni kama watawachilia hiyo. Alafu wako nyumbani.
Umesema chui hatoki na pointi kule pwani.
Sioni wakitoka nayo. Watakuwa Valentine yao.
Kidogo nimjibu kabla ndugu yangu hajaongea. Kwanza nataka nimwambie kitu moja. Bandari hawana nguvu gani, kwa nguvu gani wanifunge mimi? Si nguvu za kiume. Nimewashinda kwa nguvu za kiume. Wala si kwa nguvu za nini? Hawana uwezo wa kunipiga Bandari kwa chui sasa hii.
Ni Rama Pasi Milioni amesema, mimi sijasema, msinihukumu. Christian, safari ya pwani waionaje?
Tunaendea point 3. Uliona hata jana immediately after game, coach Mwalala akaambia players tuanze kukula kwa sababu ya Ingwe. Nimeona amepika sufuria ya pilau mingi, wanaambia players tukule kwa sababu ya Ingwe. Ndugu yangu hapa amesema ati Bandari wako na machungu. Football haijai chezwa na machungu. The moment unaweka football machungu kwa football, you are going to lose the game because unaenda kucheza na a lot of pressure. Na saa hizi Ingwe si timu ya kuchezea na pressure. Ingwe saa hii ni timu ambayo inajielewa. Na unajua hata ndugu zangu saa hizi wanasema ati wako mbele. Wako mbele FC imecheza ama haijacheza.
Na ile Disemba mlikuwa mnalia mko mbele, Gor ilikuwa imecheza ama hawakuwa wamecheza. Unaona?
Ndugu yangu
Juu hata
huyu jamaa ni timu yangu ya kuongea asharuka. Hii ndio ubaya wa kuleta watu wageni wenye hawajielewi kwa show kwanza.
nimenyamaza kidogo.
Acha niongee na ndugu yangu hapa nimwambie.
Ndio.
Yeye alikuwa amecheza game. Game ilikuwa haijachezwa yenye alikuwa nayo ya kiporo ni hii abandoned game ya Nairobi United ambayo tutaenda kuongelelea hiyo tutaongelelea hiyo mambo. Hiyo ndio game yenye alikuwa. Mimi sijacheza game. Na saizi hata yeye anajua. Saizi hakuna timu ambayo inacheza mpira mzuri hii Afrika mzima. Hata ulimwengu mzima. Arsenal tu peke yake ndio inaweza shinda FC Leopards kwa sasa.
Unaona? Kwa sasa hata ukienda katika uwanja wa mpira popote mnyama anacheza, unasikia mashabiki wow, wow. Yaani mipasi yanakwenda. Sasa unakuja kucheza, unajua watu wanatoka mpaka Ujerumani kwa masiara. Watu wanatoka Ujerumani.
Wametoka wapi?
Juzi Barack Obama akaanza kutumia ile anwani ile. You're playing like Barcelona. Nikashangaa,
Unasema kitu mnatamani ifanyike ama kikifanyika.
Barack Obama huyu. Huyu hayupo Kenya, lakini ametizama kule. Kwanza nawashukuru Azam. Nawashukuru Azam kwa kuleta decoders na kufanya mechi ziwe mubashara. Sababu inaruhusu mpaka watu ambao kwamba wako nje ya nchi wanatizama mpira wa Kenya. Kwa hivyo nashukuru Azam TV sana. Na kwa maana na unaona hata zile decoders ziko clear, mipasi FC Leopards yanakwenda. Yanakwenda mpaka zile zile dhuraku ziko kule chini kwenye nyasi. Zikisikia ni Leopards zinacheza vinasikia raha, maana havitakanyagwa kuumizwa, kuuliwa.
Huyu jamaa anatumia hii platform nini ku advertise Azam for free.
Kwa sababu mpira unaopigwa ni mzuri.
Wacha ku advertise Azam bwana.
Si kweli? Azam ni moja kati ya wadhamini wa ligi hii.
Unawatumia hii platform.
Na timu yake ambayo tunasema tusifie Azam ina sponsor timu yake. Kwa hivyo mimi nina haki ya kusema kwamba mimi nimeridhia, sisi kama FC Leopards, sisi kama FC Leopards, sisi kama FC Leopards tumeridhia na udhamini wa Azam Kenya na ujio wa Azam Kenya katika ligi kuu Kenya.
They are the official broadcaster of KPL.
Aya, asante sana. Rama, sasa tukiangalia ambavyo ligi kuu nchini inaendelea, naona mashabiki wamefurahi, mashabiki wameanza kurudi viwanjani. Ligi inaendelea kuwa vizuri. Mashindano yamenoga. Naona pale ukiangalia pale juu ya jedwali ametulia pale Mwanakogalo.
Kwa mkopo?
Anafuatwa Unyo Unyo.
Kwa mkopo.
Hamna, hujaandikwa pale kwa mkopo, imeandikwa nambari 1 Kogalo.
Kwa mkopo. Sasa ndio mimi nakwambia kwa mkopo.
Pale ukiangalia, ukilitazama lile jedwali, nambari 1 limeandikwa Gor Mahia.
Kwa mkopo. Hapo nyuma kuna MK.
Hamjaandikwa? Kuna? Sijaiona, sina fahamu, utanielezea.
Fungua macho ndugu yangu uone.
Nambari 2 pale namuona Mwanaingwe pia anamfuata pale Unyo Unyo. Na kisha Shabana na Murang'a Seals. Ni mechi ambayo ni mashabiki wa kandanda wanafurahia yanayoendelea. Lakini sasa nataka tulizungumzie mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumzie ni tuliona kulikuwepo na mechi ambayo ya Gor Mahia na kati ya Nairobi United na Gor Mahia ambayo lilikuwa limeachwa kama mwezi uliopita hivi, na tumeona shirikisho la kandanda limeafikia kwamba liwape Gor Mahia na Nairobi United pointi moja moja. Una yapi ya kusema kutokana na hiyo mechi na yaliyotokea katika uwanja wa Dandora?
Kwanza kabisa kwa taswira ya mechi hiyo ni kwamba kabisa kama taifa, kulingana na mtazamo wangu, hatupo tayari kupigana ama kuzuia vuguvugu uwanjani.
Ndio.
Katika kesi hile kwanza kabisa niruhusu kwa heshima na taadhima nimshukuru rais wa klabu yangu FC Leopards, Bwana Boniface Ambani. Wengi hawakumuelewa ile alichokuwa anakieleza Boniface Ambani, hakuwa anasema ima ni Gor Mahia ama ni Nairobi United, lakini tukiangalia kwa ukweli na nilivyomnukuu ni kwamba sheria ilikunjwa kidogo.
Ndio. Ndio.
Manake nikikuuliza kwa sasa ni kwa sheria gani ambayo ilitumika, sawa, Pakawa wawili hawa wametoa vuguvugu uwanjani.
Ndio.
Huyu akampiga huyu, huyu akasema huyu akampiga huyu. Yaani kwa kipicha kizuri walipigana. Alafu kisha ukaja ukaniambia uko hapa huyu alama moja na huyu ukampa alama moja. Ndugu yangu, hata katika sheria za kandanda za ulimwengu FIFA haijaruhusu uamuzi kama huo.
Ndio. Ndio.
Na nasema hivi, mpira wa Kenya unakumbwa na tatizo mingi sana sababu hatufuati sheria. Tujiulize kabisa. Juzi nimeuliza mashabiki wengine na nashukuru sababu baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia walikubaliana na mimi. Kwa nini mpira wa Tanzania unakuwa? Ni kwa sababu mpira wa Tanzania unakuwa, na maana ligi ya Tanzania NBC imeweza kuwa nambari 6 katika Afrika nzima, ligi nzuri katika nambari 6 ligi Afrika nzima. Kwa nini? Wanafuata sheria inayofuatikana. Sheria, unapovunja sheria moja, jua lazima kule mbele itafanya nini? Itakuja kukushika. Kimimi kimtazamo wangu, Ile kamati ambayo ilitoa uamuzi huo, kwanza kesi hiyo haikui halali.
Ndio.
Kwa nini? Mshtakiwa mmoja hakuwepo. Sawa? Na kisheria hata kotini, unapokwenda kotini na mshtakiwa mmoja ameomba ruhusa kwamba hatakuwa kwenye kesi, kesi haifai kuendelea, sio? Kwa hivyo nadhani ile kamati ambayo ilibuniwa kushughulika na masuala haya kesi hii, mimi nitasema wameangusha wapenda wa soka na Kenya kwa ujumla.
Ndio.
Sababu kesi hii, hiyo uamuzi ambao walitoa sio sahihi. Ndio maana niliona juzi katika page ya Nairobi United waliweza kusema pia hawajaridhia na yale maamuzi ambayo kwamba yalitolewa na komiti ya usalama viwanjani. Kwa hivyo ni kusema kwamba leo wewe ukiamua uamuzi kama huo na ukaona kwamba wewe kama
Komiti ya usalama bado haijaamua.
wewe mwenyewe wewe kama umesema kwamba hiyo sheria hiyo uamuzi iko sawa, sababu imekuja iko sawa na wewe, ikatokea kule mbele tena siku nyingine watabadilisha sheria,
Ndio. Hapana.
which itakuwa ni kama sasa inaanza kwa kula.
Ndio.
Sasa ndio swali hapa inakuja, hatupo tayari kuzuia vuguvugu uwanjani, na hili ni jambo la hatari, ni uamuzi la hatari. Na namwambia Kamau Kaskas ni mtu ambaye namjua kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye kwamba amekaa kwa soka miaka mingi sana.
Kwa mchezaji.
Tumejuana kwa sehemu za Nakuru, anaongoza mpira wa County League ya Nakuru.
Ndio.
Lakini mimi nimemshangaa sana kwa uamuzi ambaye yeye mwenyewe ameweza kuweka. Na kama alifanya uamuzi ambao uko sawa, mbona anapopigiwa simu na vyombo vya habari havichukui?
Ndio.
Kumaanisha yeye ndani ya nafsi yake anajua alifanya makosa.
Boni, tukizungumzia lile tukio lililotokea Dandora Stadium na uangalie na uamuzi ambao limefanyika na shirikisho la soka, unafikiria ni lile uamuzi limefanyika la haki au kuna jambo ambalo unafikiria shirikisho lingefanya tofauti na lile ambalo wameliamua?
Shirikisho, unajua kesi imechukua muda mrefu kwa sababu hiyo komiti ya League and Competition Committee hawakuwa wamekaa chini.
Ndio. Ndio. Ya ukweli.
Na ilikuwa imeundwa kikatiba pia. Alafu hiyo wakati mwingine pia bodi zingine za FKF walikuwa wameenda AFCON kule Morocco na ndio wamerudi majuzi.
Ndio. Morocco.
Sasa kurudi, huyu ndugu yangu amesema nini na Nairobi United hawakukuwa kwa kikao. Kuna kitu inaitwa first hearing.
Ndio.
First hearing lazima kila mtu akae pale. Na Nairobi United walituma representative wao na ni lawyer anaitwa Ken Odhiambo. Na huyu Ken ndio alikuwanga mdosi wa Zoo Kericho. Huyo ndio aliwa represent first hearing. Sasa ruling inakuanga sio pia lazima ukuwe pale. Juu ruling ule washaia kutoka kwa huko, washaia kutoka kwa huyu, alafu wakae pamoja ni wakuje waamue.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hiyo hata defendant huwa haongei. Hata accused huwa haongei. Sasa ilifanyika hivyo. Sasa wale waliamua hii kitu ni League and Competition Committee.
Ndio.
Na League and Competition Committee hawakuwa pale wote. Labda walikuwa pale kama shabiki, lakini labda hawakuwa wote. Sasa unaona, na hii League and Competition Committee wana depend on match referee report na match com report. Hizo tu peke yake. Unaona?
Ndio.
Sasa hao ndio walifika hiyo uamuzi. Lakini sisi as Gor fans pia sisi tuna feel tumedhulumiwa sana. Hizi points tungepewa points 3.
Kwa nini?
Kwa sababu By the time mpira ilikuwa inaendelea, They hired Nairobi United fans.
Ndio.
Unaona? Walikuwa na flare kama wale Gor Ultras hutumia, AFC Ultras hutumia, lakini sisi huzitumia pale kwa stands peke yake. Hata ukienda ukiona mpira za Morocco, Wydad Casablanca, Esperance ya Tunisia, Al Ahly of Egypt, unaona watu wanashare, wanatumia tu pale kwa, lakini sio kurusha zile flares kwa kiwanja.
Ndio. Kwa kiwanja.
Walirusha hizo flares kwa kiwanja karibu mara kadhaa, mpaka inabidi sasa unaona wanarusha upande wa Gor, which is a provocation. Unaona? Mpaka unapata players wa Gor wanachukua hizo flares wanatupa pale kwa touchline. Wanatupa pale kwa touchline.
Wanazitoa viwanjani wenyewe.
Wanatoa viwanjani. And when they scored, when they equalized through Ovella, Ovella alifunga bao ingine poa sana ile huwezi pinga.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tena alipiga bao ingine apita tu hapo top. Hapo kwa post. Si ni 1-1.
Ndio.
Sasa wale hired hooligans celebration yao sasa imeendelea tena, wanarusha players wa Gor.
Flares.
Alafu fans wa Gor walikuwa adjacent nini? Adjacent terrace. Sasa hao wakaona hiyo kurusha pale kwa kiwanja haitoshi, wakaona provoke hao watu wa Gor. Una provoke nani? Una provoke nani?
Ndio.
Sasa ndio sasa wale fans wa Gor, unajua the best way to defend yourself. Lazima uattack. Unaona? Lazima uattack juu mwizi hawezi kuja hapa kwa nyumba, eh? Na wewe unatoka na mkono tupu, kwenda, kwenda. Unaona? Lazima utoe rungu pale bedroom na utwange huyu mwizi atoke. Unaona? Sasa mwizi baada ya kutoka mpira referee anataka kuanzisha mpira sasa tena. Ndio sasa kupe wale ma hooligans, wale haya hooligans waliotoka wakakuja na machupa kudamage vitu. Unaona? Ambapo I think hii kitu ingeamuliwa vizuri. We expected 3 points, not just one. But lakini ngoja kwanza, lakini timu ingine wale hawakucheza hiyo mechi, timu fulani hawakucheza hiyo mechi hata wakuwa na kama walikuwa kama fans.
Nashukuru manake kwanza
Hao walikuwa nafikiria Gor watanyang'anywa points 3 wapewe.
Ndio.
hata sisi hatukutaka hivyo.
How?
Subiria.
Ile
How?
Subiria. Kwa wasikilizaji wetu tunawahamasisha kwamba najua Boni amesema mwizi akija kwako huwezi mwambia toka toka, lazima pia ujihami. Kwa mashabiki wetu wanaotusikiza, wanaotutazama katika studio zetu za Big Sport, tunawahamasisha kwamba itakapotokea jambo lingine kama hilo, tafadhali tunaomba mdumishe amani viwanjani, kusiwe na vurugu tena katokea mambo kama hayo.
Hapo nitakukatiza bro.
Asante sana.
Bro, Nairobi United as the home team ndio walikuwa nafaa wa provide security wa kudumisha amani.
Subiria.
And then if you are at the stadium, if you are at
Mashabiki,
kuna sheria na kuna
the stadium, if you are at the stadium, Gor fans hawakuwa wanataka hata vita. Ingekuwa Gor fans wangekuwa wanataka vita, kungekuwa na deadly casualties.
ndio tunajaribu kusema mashabiki,
Unaona? It's just 10 people walikuwa wanafukuza wale watu waende.
tunakubali kulitokea na vurugu, lakini tunajaribu kusema kwa siku zijazo tujaribu kudumisha amani. Mashabiki wa timu yoyote, iwe ni Nairobi United, iwe ni AFC, iwe ni Gor Mahia, iwe ni Shabana, iwe ni bora ni mpira tumeenda kuitazama, tujaribu njia zozote zile za kuzuia vurugu viwanjani. Christian, hiyo decision ya shirikisho kupatia Gor Mahia na Nairobi United umeionelea vipi na wafikiria aje katika mambo na kuzuia vurugu viwanjani?
Number one, mimi si mse wa banda. Mimi ni mse wa facts. I'm ashamed my brother Bonnie is here on the show.
Mimi sikuwa ashamed.
Ana propagate
Niko sawa.
Tulia bwana, tulia.
violence. Ni time yangu nilikuwa nimenyamaza. I'm a very cool guy who listens. Mimi huwa sifungui mdomo careless. I'm very ashamed my brother Bonnie ako hapa ana propagate violence. Sisi kama fans wenye tunakuja show, we are the ones to call for tolerance kwa uwanja. Lakini ndugu yangu ako hapa anafungua mdomo carelessly calling for violence. For me, naangalia hii verdict on 3 points. What does the rule says about abandoned games? Kuna kwanga na rules tatu. Rule number 1 inasema game inaweza simamishwa juu ya uncontrollable situations.
Situations.
Number 1 ni weather. Number 2, lapses of security. Una get?
Ndio.
Number 2, kuna kwanga na abandonment kwa sababu team imesababisha ya abandonment or its fans. Number 3, inakwanga team imekataa kuendelea na game. What does the rule say in these three things? Game ikisimamishwa juu ya security lapses ama abandonment kwa sababu ya weather, kuna kuanga na either wanaangalia either game itoke venye ilikuwa ama kukuwe na replay.
but within 24 hours. If a game is stopped kwa sababu timu imesababisha ama their fans, kuna kuanga na team inanyang'anywa point na two goals na the case is forwarded to the disciplinary committee. Number three, game ikisimamishwa kwa sababu team imekataa kucontinue, inanyang'anywa points na two goals are awarded to opponent na the matter is forwarded to the disciplinary committee. In this situation, was the game stopped because ya unprecedented events zenye haziwezi kuwa manageable, or was it caused by fans of a team, ama was that a team that caused? Hapo ndio nakuja. Mimi nilikuwa Dandora na nikiangalia hizi vurugu zilitokea wakati gani? When Nairobi United equalized dakika ya 58 after Ovella scored a very wonderful goal. Nairobi United wali celebrate, una get? I was mimi Ngoja niongee.
Players ama fans.
My brother, acha kuwa mtu wa kufungua mdomo careless. You have been a fan to this. You have been a fan.
Endelea, endelea, endelea.
Ni upepo ilifungua, ni upepo.
Hapana, umekuwa fan for a long time.
Ni upepo, ni upepo.
I expect you to be mature kidogo.
Endelea, endelea.
You see, after Nairobi United wamefunga bao mzuri Ovella Ochieng, people waliwasha flares kucelebrate. Na my brother, nataka nimkosoe hapa, alisema flares zilianza kurushwa before Ovella afunga. Akasema ati after Ovella alifunga ndio zikarushwa zaidi. Flares zilirushwa tu only wakati Nairobi United ilifanya nini? Ilifunga.
Ni zilirushwa uwanjani ama
Ndio nakuja hapo, ndugu yangu.
Ndio.
After Nairobi United imefunga, waliwasha flares kwa stands. Then after wamewasha flares kwa stands, Gor fans juu ni washamba sana kind of, wao walikuja, give me time.
Moderator. This man anatumia lugha mbaya.
Tutumie lugha
Tumia
Ni
ambayo ina
lugha respectful.
washamba kwa sababu kusema mshamba sija
You have no monopoly kutumia lugha mbaya. Juu hata mimi naweza tumia. Everybody can use lugha mbaya.
Tulia, tulia, tulia Boni. Tutumie lugha
You have no monopoly.
Kusema mtu ni mshamba si matusi.
Tumia lugha respectful.
I'm not withdrawing that.
No, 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 no.
I'm not withdrawing that.
No, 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 no.
Juu number one, hiyo si matusi.
Tumia lugha respectful.
Hiyo si matusi.
No, no.
Number one, FC Leopard tumekuwa tukiwashiwa flares. Tukiwasha pia sisi huwa tunawasha. The only problem with Gor, after Gor bao imefungwa, Gor ndio walicross wakienda side ya nini? Side ya Nairobi United. Mimi nilikuwa kwa I'm speaking this as a football fan, not as an FC Leopard fan. Una get? Na the reason why I'm speaking this, hata game ya FC Leopard versus Gor, Gor they had the same tabia. Wali cross Russia wakakuja side ya FC Leopard. If it is not that FC Leopard fans were mature, vita zingetoka Nyayo Stadium. But only because FC Leopard fans are mature, tulicome this. Mtu mwenye alikuwa Nyayo Stadium asimame aseme Gor Mahia fans never crossed the line wakakuja side ya fans wa FC Leopard.
Mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi niko hapa sasa.
Russia walikuja. My brother here knows nothing.
Niko hapa, niko hapa. Wacha nikujibu, wacha nikujibu, wacha nikujibu.
Wacha niongee kwanza.
Subiria, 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 subiria.
Wacha niongee. Mtu anakupea time ya
Wacha nikujibu.
Aha.
kujibu ni huyu. He is the one who is controlling the show, si wewe.
Ndio.
FC Leopard fans, we were very cool. These people crossed our line, but because we are mature, hakukutokea vita. Vita zilitokea Nairobi Dandora kwa sababu gani? Kwa sababu Nairobi United fans, they are not as mature as FC Leopard fans. After hours wame cross hivi, ndio unaona hizi vitu zote zikatokea. Hata saa hizi game ya FC Leopard na Gor, mafans wa FC Leopard wangekosa ile patience kutokea vita, objects zingerushwa kwa playing pitch ama zingerushwa?
Na akina nani walirusha flares viwanjani kwa mechi hiyo ya Dandora na ya Nairobi United?
Nimeuliza swali, swali haijibiwi na swali. Ingekuwa FC Leopard fans hawangekuwa na patience venye fans wa Gor walicross wakakuja Russia side ya FC Leopard, objects zingerushwa playing pitch ama zingerushwa?
Siwezi tell kwa sababu haikufanyika. The question is, kwa hiyo kati ya mechi ya Nairobi United na Gor Mahia ni nani walirusha flares viwanjani?
Good.
Na inakubaliwa?
Both fans walirusha. Both fans walirusha. And I can say this, for me where I sit, Gor fans caused the abandonment. Kwa sababu gani? Siwezi funga bao alafu ni cause violence. It is common sense. You can never equalize and cause violence at the same time. You can only cause violence wakati umefungwa. Ukifungwa bao ni kitu tamu na celebrate. So I don't expect that nimefunga bado ni cause chaos. It is something common. So mimi bado na stand hapa kwa hii story ya FKF verdict. Personally, as a football fan, mimi siongei kama FC Leopard fan. As a football fan sikufurahia with the verdict. Juu number one, the game abandonment was not caused by unprecedented ama vitu zenye haziwezi kuwa prevented. The game was abandoned because fans of a team caused it. Now what does the rules the FKF say? FKF rules zao zinasema if fans Of your team causes game ikuwe stopped, the opponent is given 2 goals and 3 points. That is their rules, not my rules. So hii game si game yenye ilisimamishwa because of what they told us in their statement, at wanasema it was caused by at external factors at that could not be prevented. Those were factors that was to be prevented. And I was ashamed sana kuona the chair of the league competition anapigiwa simu na media houses, hachukui simu. If you know you have done the right thing, if you are called by media, go and explain yourself. Enda uambie, we did this verdict because we based our argument on this 1, 2, 3. I want to bring you to the same same matter. FC Leopard versus Mara Sugar. The game was abandoned kwa sababu gani? Ya fans. Were each team given goals? No, FC Leopard was penalized. Ilinyang'anywa points, Mara Sugar ikapewa 2 goals, wakaproceed kwa FKF Cup.
And you were not the home team.
Then we were also punished. Na kuletwa kwa game ya Nakuru Bucks na nini na Gucha.
Hebu sema ya Kakamega Homeboyz na FC pia pale Bukhungu.
Ngoja kwanza niongee. Ngoja kwanza nikuje.
Sema hiyo pia pale Bukhungu.
Ngoja nikuje bro. You see, mi niko na content, mi si kama wewe, mi niko na content.
Wewe unakuwa personal.
Tuendelee.
Unakuwa personal.
Subiria, subiria, subiria,
Unakuwa personal sasa.
Now, if Bonnie says the
tuendelee.
Utakuwa personal.
home team,
Nairobi nakuja kwa Gucha.
Sasa yeye pia
Aha.
ngoja ni explain hapo kidogo.
unaongea ujinga Piga simu.
Ujinga gani?
Nataka
No, I want to calm this. I
Ni
Point ya huyu iko hivi na hujaandika ina point yangu.
want to calm this. I want to calm this. Sasa ngoja kidogo ni kitu moja.
wapi nimekuwa personal?
Boni, ngoja kidogo kitu moja.
Subiria.
Unajua ndugu yangu Boni amesema timu ya nyumbani inafaa provide security.
Yes.
He has given a very good example ya kwamba wakati FC Leopards imecheza na Kakamega Homeboys Bukhungu, hiyo ni ya kwanza.
Mara Sugar
Tulikuwa away team. Wakati FC Leopards imecheza na Mara Sugar, tulikuwa away team.
tulikuwa away.
But hatukupatiwa hata hiyo alama moja, tulikuwa punish.
Tulinyang'anywa, we were punished.
Sasa pale ile
So ni sheria gani? Nimeona nimekueleza. Hii sheria ambayo imetumika kwa hawa ndio imekuwa ikitumika kwa kitambo. Maanake Sami Kapesa aliulizwa mabadiliko ya sheria katika shirikisho la kandanda nchini.
Ndio.
Was there an AGM? Kulikuwa na public participation?
No.
Kumaanisha hakuna sheria ambayo imefanya nini?
Imebadilishwa.
Imebadilishwa. Kwa hivyo ile ile sheria ambayo kwamba walitumia kupunish FC Leopards, wangetumia kupunish Nairobi United na Gor Mahia.
Na ndio nilikuwa nakuja kwa game ya Nakuru
sasa
Aha.
Bucks na Gucha.
Maliza alafu tuende kwa Kiboni.
Tunakuja kwa. Nilikuwa nakuja kwa game ya Nakuru Bucks na Gucha. Do you remember what happened after game ilikuwa abandoned? Nani aliproceed kwa nani alipewa promotion? Game ilistop kwa sababu gani? Ya fans walicause chaos. Nakuru Bucks wakalia sana, Gucha Sports wakalia sana social media, but at the end of the day FKF ilifuata sheria ikasema if you cause abandonment you are punished. So mimi kitu nasemea hapa ni sisemea ati mambo ni FC Leopard ama nini.
hii ilikuwa both set of fans, hiyo ya Gucha, both sets. Ndio hii Nairobi United na Gor, both set of fans.
Mimi nasema hivi, ilikuwa clashes, ilikuwa both set of fans. So mimi nasema hivi, if a team imefanya makosa, hata point kama zingepeanwa either side, Nairobi United or Gor, I wanted verdict FKF to stand.
Ilikuwa both sets.
Iseme Gor cost this, Nairobi United imepewa point. Nairobi United cost this, Gor imepewa point. Not 1-1 point. In this scenario hakukuwa na any possibility ya kupewa each team 1 point.
Ndio, Boni, ulikuwa unataka kurespond kwa hiyo claims za mechi ambazo zimepita ambazo pia zimekuwa na verdict tofauti.
Kwanza nataka huyu pass milioni, ulikuwa Dandora, si ndio? Ulikuwa Dandora. Nataka ujibu huyu jamaa, mimi sitamjibu. Huyu rafiki yetu amesema before Nairobi United wafunge hawako wamerusha players, na walikuwa wanarusha mara mingi sana na players wanatoa, ni ukweli?
Okay, kweli ni kwamba Boni, if players when they equalize ndio ilirushwa.
Before, even before.
Sababu unajua kwa nini nakwambia ndugu yangu,
Even before, even before.
Ndio.
when in that situation, na even in the hata kwa siku za usoni.
Angalia Azam TV.
Unajua ukitaka mashabiki msikue katika adhabu katika ile, nyinyi tulieni. Si wao wanafanya vizuri, referee anaona, match commissioner anaona.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi mnakaposema ati mnakuja kureact, sababu Boni ukisema twende kwa ushahidi, unajua kuna mahali ushahidi fans wa Nairobi United wanapiga hawa, lakini kuna ushahidi fans wa Gor
Exactly.
Sasa ushahidi ni nini?
Mahia wanapiga hawa, na iko kwa public domain.
Ushahidi nini?
Exactly.
Kwa hivyo kusema kwamba mimi ile kitu nasema, sio kusema ati either Nairobi United ama Gor Mahia wangepaswa kupata zile alama, lakini adhabu ingekuwa kwa either of the team. Sababu unasema hivi kwa nini ndugu yangu?
Ndio.
Tuangalie future. Kuna very high risk matches zinakuja. Second leg kuna Mashemeji Derby inakuja, kuna FC Leopards wa Shabana, kuna Gor Mahia wa Shabana, kuna Nairobi United versus FC Leopards, kuna Gor Mahia versus Nairobi United. Ni nini tunakuza huko mbele ambapo sasa hivi hapa tuliposimama ndio chanzo chipo.
Haya, basi ilikuwa yangu.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, mimi lawama yangu yote inakwenda kwa League and Competition Committee.
Ndio.
Na nikirudi nyuma kwa mechi ambayo mpena mfano ya Gucha na Nairobi Bucks na Nakuru Bucks, ilisikitisha sana kuonyesha kwamba nchi yetu tunafanya sheria ya mpira kukuwa ni kama hatuko serious. Kwanza kabisa mechi hiyo ilirudiwa mpaka dakika ya 78 hapa Ulinzi Complex. 78 ikasimamishwa tena. Sheria ikatoka ingine ati mechi iko inafanya nini? Ifai kurudiwa.
Faa kurudiwa.
Unaelewa? Ndio maana nasema chanzo cha tatizo yetu yote inarudi kwa League and Competition Committee. Sababu mechi hizo dakika kidogo Boni. Mechi imepigwa mpaka dakika 78. Au hiyo mkaja mkasema mechi imesimamishwa, ya ilikuwa inafaa kurudiwa, Gucha wana proceed.
Wana proceed.
Haya.
Ndio Boni.
It is on record. Hata wale wanasikia hii show, wale wanawatch hii show, wale wafuasi. Na mimi najua uko hapo home. Kama huja subscribe, finya hiyo subscribe button ndio tukiendeleanga. Sasa is on record. Iko kwa Azam TV. Mpira kulikuwa na stoppage kama 4 before Nairobi wa equalize. Gor players wenyewe ndio walikuwa wanatoa hizo vitu wanarusha nje. Lakini some people are blind to that. Unaona?
Baada ya hii tutamwambia mwelekezi wangu wa kipindi kwamba atuonyeshe kwenye Azam TV tuiangalia.
Sawa. Sasa unaona? Sasa vile wali equalize ndio sasa ikakuwa worse.
Ndio. Ndio.
Haya, sasa vile Nairobi United walikuwa wamerusha hizo vitu, referee alikuwa na stoppages kama 4. Unaona?
Ndio.
Hata by that time Gor ndio ilikuwa ina lead. Unaona? Sasa vile Gor walifunga ndio sasa wakakuwa worse. Wakaanza kuzitupa sasa mingi kwa kiwanja. Sasa wakaenda to an extent of kutupia adjacent Gor fans who are in another stand. Na unajua stadium zetu saa hizi inafaa mtu anakuja na mtoto pale anaona ball. Unajua mtoto akiona mpira atasema, "Hey, ule ndio Bandi." Unaona? I want to be like Bandi, unaona? Ule ndio nani wa FC, ule ndio Katasi. Na nataka kuwa goli kama yeye. Sasa wewe umepeleka mtoto pale na goons wengine wako hired, wanarusha vitu huko. Gor fans are very mature. How many matches have Gor Mahia lost? Bidco walifunga Gor. Gor fans walitoka tu hivi pole pole wakienda home. FC walifunga Gor. Gor walitoka tu pole pole wakienda home, hata watu wanasalimiana hapo kwa kiwanja. Watu wanapiga selfie hapo nje, unaona?
Ndio.
Sasa pale Gor Mahia wangekuwa wanataka vita, if they were not mature, Gor fans could have beaten those people. But it was just a set of, ni kama watu 10 tu ndio walikuwa na wamejaa na wale watu. Na hao Nairobi United hiyo side walikuwa na stand mbili. Sasa tena wanakuja hii side ya main stand. Sasa huko ndio Gor fans wamejaa na kina kuna mtu alikuwa na shughulika nao. Which means that walikuwa na, they know the aftermath of such things. Unaona?
Sasa Boni, sasa wewe kama shabiki wa Gor, tukimalizia hili jambo la hiyo decision, hiyo verdict ambayo imetolewa na shirikisho la kandanda, wewe kama shabiki wa Gor unafikiriaje? Najua tumelizungumzia hili jambo mara nyingi sana katika show letu, na unafikiria ni nini ambalo tunaweza fanya kama mashabiki ndio tuzuie hizi vita kutokea viwanjani kila wakati?
Hata mimi
Ndio maana ndio isikue kwamba ukiambia mtu ambaye hajaienda kuona mechi kiwanjani anakuambia hapana, mechi ya Gor, mechi ya FC inakuanga na vita, mimi sitaki kwenda kuona mechi. Ndio tufanye wale mashabiki ambao huwa hawaji viwanjani kuona mechi waanze kuona mechi viwanjani. Ni nini tunaweza fanya kuzuia hizi vita za
mpira kwa mafans sisi ni entertainment.
Ndio.
Kuna mtoto pale mama yake amemtuma kuja kuuza njugu pale, hiyo ni source of income. Player pia pale ni source of income. Si ndio?
Ndio.
Sasa tukidisrupt hizi mpira, tukidisrupt mpira, tutakuwa tunaumiza watu economically pia.
Ndio.
Entertainment ya mtu pia umekuja pale ni waste time, ni wana mpira, ni make friends. Kama huyu jamaa nimemjua very, very, very early. Sasa hiyo mpaka sasa hivi bado tumejuana juu ya mpira.
Ndio.
Unajua kitu imefanya Gor na FC siku hizi hawapigani.
Ndio.
Fans know each other through social media. Kuna hizi teams za mtaa za mafans, sijui Donholm Senior, sijui wapi wapi. Mafans unapata huyu ako hii team, huyu ako hii team. Sasa wame mature up. Wale mafans hawaja mature up ni very small percentage. Na with time they are learning the ropes. Alafu FKF pia lazima wa stamp authority. Juu mimi nashindwa match report ya referee na match commissioner, what did it entail?
Kuwarrant hiyo mechi irudiwe. Kwa sababu mimi as a Gor Mahia fan, I feel short changed. Sasa tuko na 40 points. Sasa tungefungwa gap, tungekuwa na 42 points. Unaona? Na mimi hata hiyo point moja tu ya kupewa hainitoshi. Unaona? Sasa FKF pia should stamp the authority na waamue cases on time. Hiyo ndio naweza sema.
Rama, ni nini tunaweza fanya? Najua tumelizungumzia hili swala mara mingi sana. Nini tunaweza fanya bado ukiambia tu wasikilizaji wetu, watazamaji wetu pia?
Kikubwa kabisa kwa hili ni kufuata sheria ambavyo sheria inasema namna gani.
Ndio.
Maana unajua hata tukisema wache vuguvugu uwanjani na nini na nini, lakini kuna mtu ambaye anavunja sheria moja ama mbili pale, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa jambo la kwanza ambalo kwamba tunafaa kulifanya kwa faida ya mpira wa Kenya, shirikisho la kandanda humu nchini kiongozwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed, kwanza angalie integrity ya League and Competition Committee, wale staff ambao wako pale kwanza ni waaminifu, wanawajibika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu ukisema leo wewe unavunja sheria moja sababu ya mtu fulani ama sababu ya kitu fulani, inakuwa ni tatizo. Na wewe huwezi kuja mbele ya Wakenya uelezee tulifanya wapi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo mimi naambia baadhi ya mashabiki wote wa soka nchini, hakuna utajiri wa kwanza duniani kwa chochote kitu unachokifanya, hata isipokuwa ni masuala ya mpira, ni amani. Amani, amani, amani. Tukidumisha amani katika uwanja wetu, mpira wetu utakuwa mpira utakuwa ni kama burudani. Nataka nikupe mfano mmoja. Mimi na huyu Boni tumejuana zaidi ya miaka 20. Na nadhani katika ligi hii sisi ndio mashabiki ambao tumebobea sana. Tuna picha ambayo tunakumbushana naye kwa nini? Sababu ni picha kwanza tulipiga picha wakati picha kwanza tulipiga na Boni, mechi ilikuwa na vuguvugu. Tena vita kali. Na nadhani hiyo ndio ilikuwa vita ya mwisho ya mashemeji derby. Haijapigwa pigwa sababu Boni kama shabiki wa Gor Mahia na mimi kama shabiki wa FC tulichukua jukumu na kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili kwamba tukielekea mbele lazima tudumishe amani uwanjani. Kwa hivyo kwa shirikisho la kandanda nchini, mashabiki ndio waanza kuchukua jukumu ya kutangaza amani uwanjani, lakini pia nyinyi mwajibike kufuata sheria na kuamua kesi kwa haki.
Ndio.
Hiyo ndio peke yake inaweza kufanya mpira wetu uweze kukua.
Christian, tunaweza fanya nini?
I think it's very simple. Let people pay for what they do. Kama fans wa FC Leopard wanaenda kuvunja sheria kwa uwanja, let there be sanctioned. Let FC be told hamtacheza na fans. Let us not going around the corner. Tutaishi kusema amani amani venye ndugu yangu Rama anasema amani amani. But if you are not going to follow rules, kama sanction hazitatokea, I'm really waiting the verdict, the sanctions za disciplinary committee FKF. After the league competition ishaamua, they usually forward the matter to disciplinary committee. I'm really waiting chenye disciplinary committee itaamua. Because going forward, mi nataka nione FC Leopard tumeenda kwa uwanja fans, tumecause violence, FC Leopard has paid for it. Gor fans have paid for it. Nairobi United has paid for it, irrespective of the team you support. Tusikue watu wa kusema ati juu na support FC Leopard when it's not, it is working on my side, ati ninyamazie. Hapana. Tukue wase wa kusema ukweli. Mimi hata game ya Mara Sugar niliambia wase FC Leopard fans wali cause game istopishwe. We were to pay for it and we paid for it dearly. So it is high time the FKF League Committee, Competition Committee is stand firm. Kama kuna rules inafaa ifuate, ifuate rules na iache shortcut. And also justice delayed is justice denied.
Tonight.
FKF is taking too long to decide on matches. I was shocked game ya Ulinzi waliamua haraka sana. That is what is supposed to be done. Wanafaa waamue matches haraka haraka, lakini ya kutake time, it is something being cooked chini ya maji.
Mwisho nilikuwa nataka kusema, ukiniona hivi mimi was a hooligan. Very very much hooligan.
Wewe ni reformed hooligan.
Ni reformed hooligan.
I now understand.
Juu nakumbuka 20 tumetulia tu kidogo. Juu how will that help me? Juu naweza kumbuka 2015 Gor na FC ilikuwa pale Nyayo. Gor wamepata pena, unakumbuka? Kagere anaenda kuipiga FC fans hiyo side ya gate 9 huko, hiyo sasa ni dressing room watu waingi nayo. FC fans were throwing projectile at Kagere. Hiyo mpira haikuendelea. FC walinyang'anywa hizo points. Sasa hiyo ilikuwa ni hao peke yao ndio walikose. Hao peke yao.
Hivyo sasa, that is what it should be.
Sasa what happened that day?
First leg nilienda, nilikuwa nimekaa Russia. Hapa ni no man's land, hapa ni FC. Sasa unajua nimekaa hapo, nimeenda na anko yangu ametoka Ocha, nimempeleka kuona mpira. Sasa huyu anko yangu ashagongwa na mawe tu. Nikashindwa ni nini? Mbona wanagonga anko yangu na ni mtu mzee? Nikasema basi sawa, second leg itakuwa sawa. Mimi nikaenda nikatengeneza rujre sling, nikaifunga hapa. Nikakaa tu hapo Russia, nikaona vita imeanza na watu na mawe sasa zinaenda hivi, mimi nikachukua hiyo sling. Nilichukua hiyo sling, nilifukuza watu wa FC mpaka huko, wengi walienda hospitali and I'm very sorry for that. Unaona? Since then nikakaa chini na nilikuwa natafutwa. Juu Gor wameambiwa you must produce this man. Unaona? Sasa kitu sitawaambia ni watu wa Gor waliniambia nini, unatafutwa ama utafutiwi, na sitaingilia. Nilikaa 6 months kama sikuji stadium. Ndio nikaanza kuja polepole bila jezi, bila jezi, bila jezi. So hii kitu ikiendelea hivi inafaa si ati mnaamua mnapunish, mnaweza punish club, mnapunish club. Lakini wale fans caught on camera vile mimi nilikuwa, inafaa pia mimi nibebe msalaba wangu nipelekwe ndani.
Exactly.
That's a criminal offense. Mtu amekuja na mtoto mdogo, umeshamgonga hapa. Unaona?
Ndio.
Shagonga kitoi.
Fans pia wawe accountable. Mna fine club juu ya fans wao, na wale mafans walikuwa sio kitu ama walikuwa sio abandonment ama bodily harm ama stealing, wakuwa punishable.
Kuwe punishable. Asante sana.
It's a criminal case.
Sasa kuna suala lingine tena nataka, suala la pili nataka tulizungumzie, na hii ni officiating ya Kenya Premier League. Hii round ambayo imeisha ya weekend ambayo imeisha, kumekuwa na mambo yamekuwa mengi. Rama, mambo yamekuwa mengi. Mimi nilikuwa na watch pale mechi ya Shabana na Bandari na kwenye Azam TV na nikashangaa sana ile penalty ambayo lilipewa. Officiating, watu wamecomplain sana kuhusu officiating, na unajua pia mashabiki, hizi ni vitu ambazo zinachangia mashabiki kwa rowdy at some time, because shabiki anaona wamenyanyaswa na hakuna kile wanaweza fanya, hakuna VAR kwenye ligi. Sawa, ile referees confusion ama decision inakuwa ni final na maybe inaangamiza timu nyingine. Unapata timu inaweza ikaenda relegation kwa sababu ya vitu kama hizi. Uliona aje mechi kama hiyo ya Shabana na Polisi kama uliweza kuitazama? Na zilikuwa mechi mingi tu ambayo watu walikuwa wanalalamika. Kuna kona niliona ilikuwa, sijui ilikuwa timu gani?
APC Bomet, APC Bomet.
APS Bomet. Niliona kona mtu amesongeza hivi hata referee hajashughulika na mambo kama hayo.
Layman sana.
Ulionelea vipi?
Kwanza kabisa kwa mechi ya Shabana na Bandari inasikitisha sana, inaonyesha mpira wetu una tatizo kwa upande wa uamuzi.
Ndio.
Kwanza kabisa marefari wa Kenya wanafaa wajibike.
Ndio.
Maanake unajua ligi sasa tunapoelekea kwa sasa, mzunguko wa pili tunapoelekea, tension itakuwa mingi sababu ligi itakuwa ngumu second leg.
Ndio.
Sasa marefari wanafanya uamuzi wengine kwa kweli, ile huwezi kusema ati unajua kuna msemo mmoja wanajitia sana.
Ndio.
Ile angle nilikuwa si kuona sijui na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Mimi kwangu naona yani wao ni kulala kazini.
Wanalala kazini.
Ni uzembe. Maanake kwa kweli kabisa ile penalti ya Shabana haikuwa penalti.
Kweli kabisa, hata mimi niliona haikuwa penalty ile.
Haikuwa penalti. Sababu hakuna sheria ya mpira ambayo inasema mpira ukilala kwenye kifua unakuwa ni umeumia.
Ni mkono. Na pia ukitazamia vizuri ni kama ambaye waweza sema kwamba referee alienda na vile aliona wale wachezaji wa Bandari wakiinua, wa Shabana wakiinua mkono na akasema tu basi ni penalty ama.
Mahali refa alikuwa, ukitizama mechi ile, mahali refa alikuwa amesimama.
Ndio.
Kwanza kabisa Michira ilifaa ikuwe foul kwa against Shabana sababu Michira aliweka high boot.
Ndio. Ndio.
Sasa referee kama aliona high boot, basi hii ingine basi vipi ya kuona? Manake Michira alikuwa msoma kidogo.
Ndio.
Na ule beki wa Bandari alipochukua ile mpira ilikuwa ni mali wazi inaweza kuonekana. Hata lineman mwenyewe angeweza kuona. Fourth official angeweza kuona. Kwa hivyo ni jambo la kwamba linasikitisha kwamba sana, maanake kumekuwa na mechi mingi ambazo sio mechi ya Bandari pekee na Shabana. Kumekuwa na mechi mingi Bandari na Polisi kule kule Mombasani ilikuwa pia na taashishi mingi sana.
Ndio.
Ukiangalia bao ambao Bandari jana bao katika hiyo mechi ya Bandari na Shabana, Msaga aliweza kufunga goli na lile goli lilikuwa la haki, hakuwa ameotea mara pale alipokuwa hakuwa ameotea, lakini referee akasema kwamba ni nini, wakasema kwamba Bandari wameotea.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunapoelekea katika mechi hizi na marefari wawajibike, wawe waaminifu kwa kazi yao wanafanya. Maanake wanasema Wanasema wengine wanasema oh, pengine marefa hajalipwa. Ndugu yangu wewe kama hujalipwa mbona kesho unaenda hiyo kazi? Hujalipwa kazi ambayo ulifanya. Lakini kesho unaamuka unaenda kufanya hiyo kazi.
Bado unaelekea kazini.
Kufanya nini? Kwa hivyo huo ni uongo, na mimi najua Hussein amelipa marefaris. Hussein anaweza kuzungumza uongo. Mimi namjua Hussein Mohamed, rais wa shirikisho la kandanda nchini. Hussein anaweza kuzungumza uongo. Na nadhani kama wiki mbili tatu imepita, nadhani kulikuwa mpaka kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba marefaris wamelipwa. Kwa hivyo referees mmelipwa mshahara, muwe waaminifu kwenye kazi yenu. Maanake mnapoelekea na mambo ambayo mnafanya, itakwenda kuleta vuguvugu uwanjani, italeta chaos na mambo mengi kubwa sana. Kwa hivyo marefari muwajibike katika kazi yenu.
Boni, hiyo mambo ya officiating unaionelea vipi? Maana watu wamelalamika sana kwa hii raundi ambayo imeisha, na timu nyingi zinalalamika tu kwamba kuna poor officiating.
Officiating ndio one of the major impediment kwa kufanya hizi mpira ya Kenya isigrow.
Ndio.
It is very poor.
Ndio.
Juu saizi hata ukiangalia competent referee wale wa Kenya wale walienda AFCON ni wangapi?
Ndio.
Si ni watatu?
Ndio, ni watatu.
Center referee moja na lineman.
Center referee mmoja.
Inamaanisha pia kitambo kulikuwa na referees body.
Ndio.
Unaona? Referee walikuwa independent away from FKF. Lakini vile ile regime nyingine ilikuwa pale nyuma ilivunja hiyo, ndio wa control marifari. Juu saizi unaweza pata inasemekana marifari ni wengi wale hawajahitimu. Na kama hawajahitimu vizuri ndio maana wana make hizi mistakes. Juu saizi pia unaona mtu ameanza mpira za mtaani, utamwona hapa mtaa akichezesha ball. Dakika kidogo mwana ameingia NSL within 3 years ako nini?
KPL.
Ako KPL. Na kitambo ilikuwa inachukua time mtu aive na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Sasa saizi the way referee pia wanakuwa appointed na vile wanakuwa promoted is suspect. Is not transparent. Is something that should be looked into. Haya, referee wenyewe niliona referee mwingine ananiambia referees wako wengi. Unaona? Ambapo kama umetegemea tu hiyo pesa ya kuofficiate mechi utakufa njaa. Unaona? Lakini sasa hata hao mareferee wenyewe wana complain.
Ndio.
Ni aje mtu anakuwa na mechi tatu na yeye amekaa 3 months haja officiate. Mwingine amekaa 1 month. Unaona? Mwingine unaona referee wa Nairobi unamuona ana officiate Kakamega. Kesho ako huku. Unaona? Hiyo pia appointment za referees pia ni suspect, inafaa iangaliwe, inafaa iwe transparent. Haya, alafu kwa hii mechi ya jana niliona niliplay hiyo clip mara mingi. Juu pale kukuwa na handball.
Ilimpiga kifua.
Nilipiga kifua hapa. Kuangalia body contact, nikaangalia mpaka mguu, labda kulikuwa na contact nyingine huku chini kwa mguu, hakuna. So I was wondering, mbona fourth official, mbona assistant hakuinua bendera? Lakini kumbe kuna kitu kingine referee mwingine pia aliniambia au gawana roles. Wewe angalia offside. Unaona? Wewe angalia kama yule ulikuwa unasema mtu ameweka mpira hapo chini hapo na lakini haiko kwa ile sako.
Alisongeza ile si ilikuwa kama hapa na pale.
Hiyo ni fourth official. Si ndio?
Ama lineman.
Ama lineman, angalia hiyo. Sasa au ma lineman hii kugawana kazi ili wawe in tandem with each other haifai.
Ndio. Ndio.
Kila mtu pale akiona kitu mbaya ainue. Unaona? Ndio hivyo, ndio mimi nafikiria hivyo.
Christian, hii mambo ni officiating na inaleta shida ligi nyingi sana. Na hapa ligi kuu ya nchini Kenya hapa tayari naona imeanza kusumbua sana na watu mashabiki wanalalamika sana. Waionelea vipi?
It's becoming ugly. Very, very ugly.
Penalty or no penalty for Shabana?
Sitaanzia hapo kwa Shabana.
Ndio.
Nitaanzia game ya Ulinzi.
Ndio, aha, ya Ulinzi pia.
Game ya Ulinzi ilikuwa abandoned after Ulinzi wali walk out. Ulinzi walked out kwa sababu ya poor officiating. As much as wamekuwa penalized because in football walking out is penalized.
Yeah.
But ukiangalia the reason why they walked out was poor officiating.
Kweli.
Ulinzi they were denied. After being denied kukafungwa controversial goal ambao kulikuwa na free kick.
Yeah.
Ilifaa kupigwa on their side. Wao walifaa kupewa free kick but referee aka assume na wakafungwa.
Yeah. Wakafungwa za result.
Na ukumbuke wanafungwa wakati wamenyimwa nini? Penalty.
Penalty.
So una get hii kitu imefanya hawa boys wamekuwa penalized points 3 na unaona watapelekwa disciplinary committee na disciplinary committee itafanya nini? Itawaadhibu. But question come, disciplinary committee inaadhibu team for walking out because of poor officiating, but referee anaachwa kama hajaguzwa.
Hawakui penalized.
That tells you there is something.
Narudi hapa kwa referee anaitwa Eric Kianjugu. Eric Kianjugu kuna wakati alikuwa demoted to NSL kuchezesha games ngapi? 5 NSL. After kuchezesha hizi games 5 hata hazikuisha, alichezesha games 3 akarudishwa KPL. Una get? So kurudishwa KPL akakuja aka make the same same blunder yenye alimake akakuwa demoted.
Demoted.
Game ya Nairobi, game ya Shabana.
Ndio.
Game ya Shabana, unajua watu wengi waliangalia sana ile scenario ya penalty. Wakasahau ile scenario ya ball, ya bao ya Bandari.
Kweli kweli.
Kulikuwa na very clean goal ambayo ndugu yangu amesema haikukuwa offside.
Wakasema ni offside. Haikuwa offside.
Mimi nimeangalia angle zote, haikukuwa offside.
Haikuwa offside.
It was a clean goal.
Yeah.
And shame on you, Kenya Police. Kenya Police nao wakakimbia mtandao kucelebrate the injustice zenye Bandari ilifanyiwa, as much as pia wao walifanyiwa injustice. It is time teams to unite to fight this poor officiating.
Ndio. To call out poor officiating.
But unapata team kama Kenya Police wamerun social media kupiga Bandari banta, kuambia ati mnalia sana na bado afadhali hata hamukufanya nini, hamukuumia. So unaget wasee wali celebrate ati wasee wamenyang'anywa nini, wamenyang'anywa bao na wakapewa penalty. So this is a wake up call to all clubs. Let us wake up. Club CEOs, they should now start calling out this injustice for referees.
Referees.
Referees wamelipwa do, wasiseme hawajalipwa do. Na hata kama hawajalipwa do, si wagome wasiende kwa uwanja instead ya kufanya nini, ya kuharibu game yetu beautiful. Mimi nakumbuka kuna game yenye ilikuwa ya Kakamega Homeboys. Hiyo game ya Kakamega Homeboys unakumbuka ile bao? Very clean goal. Lakini Kakamega Homeboys ikafanya nini? Ikanyimwa hiyo bao. So this tells you kumekuwa na a lot of injustice, not one, not two. But the only worry yangu ni moja, we only call this injustice wakati imetuhappenia.
Kweli.
Wakati imehappenia another team, tunanyamazia. Wakati Bandari ilikuwa na, wakati Kenya Police ilifanyiwa injustice pale Mombasa, ni wao peke yao walilia tu social media. Sisi wengine tulinyamaza. Homeboys venye walinyimwa bao, wao tu ndio walilia, ambapo mpaka their president akapiga kelele. Sisi wengine tukanyamaza. Eli Kalekwa, Sofapaka president, akapiga kelele wakati walifanyiwa injustice. No team backed them. Jana Shabana ikafanyiwa injustice, not Shabana, Bandari.
Bandari.
Bandari ikafanyiwa injustice, umeona ni
Ni Bandari pekee wanalia.
Bandari ndio inalia. Unapata mpaka Kenya Police ina support the injustice.
The injustice.
That tells you what, hii Kenya Premier League, it is crooked. Mostly this second part, hakuna team inaenda kukubali ku lose point. Unaona hizi timu ziko hapo top, FC Leopard, Gor, Shabana, Murang'a na Homeboys.
Murang'a.
Hakuna team inataka ku drop point. So all the team will want also to use hata kama ni dubious method to win game. So unapata hawa referees wasipo stand to their gasp, utapata pia tunaweza kuwa tunalaumu referees na ni club inaambia referee fanya nini? We kula hii. Ukikula hii, we jua tu juu immediately Mishira aliinua mkono. Hata referee hakutaka kujua ni nini.
Ali point penalty.
Alipoint penalty.
Ndio.
This tells you there is something ilikuwa imepangwa before. Juu Mishira aliinua tu mkono kidogo hivi, referee amepuliza firimbi before hata other players wa Shabana.
Na hata referee kwa angle alikuwa hangeona kama hata kuna handball ama si handball.
Exactly.
Alikuwa nyuma.
Hangeona kama alikuwa nyuma.
Alikuwa nyuma.
The only thing yenye referee angeona ni high boot ya Mishira.
High boot kweli kabisa.
The only thing angeona ni high boot ya Mishira. But Mishira ameinua mkono, hata other players wa Shabana hawakujua ati ni nini, lakini imepea.
Hawakujua, kweli.
So this tells you there is something yenye ilikuwa predetermined.
Imepeana.
So we can also say some games are predetermined in this FKF league. And
Makipa pia watu wanalalamika wanafungwa mabao ambazo za kiajabu ajabu.
exactly, these are the things that we are talking about, both match fixing na huku kwa nini unapata saizi watu wameona maybe watu wame call out magolkeeper sana, wanaamua let us now use another avenue ya nini, ya marefari. So unapata keeper ana concede mabao zenye hata we mwenyewe hujai cheza futa, we ni fan, unajiambia nikiwekwa pale hii nayo nitashika.
Unajiambia nikiwekwa pale naweza.
Unaona?
Boni, hiyo mambo pia ya magolikipa kufungwa mabao za kiajabu ajabu, ni kunaweza kuwa na uwezekano kwamba kuna match fixing ama tu ni makipa maybe mpira inateleza?
Boni. Hapo kwa makipa mambo inaweza kuwa tatu.
Ndio.
Aidha amekuwa under pressure. Amekuwa under pressure sana ndio bao ikaingia. Aidha imekuwa tu zile mistakes za kawaida zinakuanga pale kwa tizi.
Ndio.
Hata kwa tizi kuna vitu fanyika zile huwezi amini.
Kweli.
Haya, ama ako bribe, hizi vitu tatu. Sasa swali yangu ni hii, kwa makipa na kwa referee, are you ambitious?
Ndio.
Juu we ka referee vile una ref hapa Kenya, nitafanya uende uref CECAFA na AFCON uende World Cup.
Ndio. Na AFCON, hata World Cup wapi?
Lakini kama wewe una ref hivyo hujui nani anakuona. Kama una ref vibaya hapa at home, they say charity begins at home.
Ndio.
What will make you qualify? What qualification will you have? Ndio uonekane uende upande hii ngazi ya CECAFA, uende AFCON, uende CAF, uende World Cup.
Ndio. Ndio.
Hakuna. Which means wewe hauna ambition. Na wewe kipa kama unauza juu umepewa pesa, pia wewe hauna ambition. You don't know who is at the stands.
Ndio.
Labda ni ya scout, ni ya scout.
Ndio.
Unaona? Ama makipa wengine pia wanauza kupunish coach. Unaona? Huyu coach anatuletea hivi, huyu coach anatuletea hivi, huyu coach anafaa aende. Pia attitude yako ita determine your altitude pale utaenda juu, utaenda mbele.
Rama, makipa pia nimeona mashabiki wa timu nyingine wanalalamika kwamba makipa hao sana. Zile magoli wanafungwa hadi wanashangaa kwamba wanaenda mazoezi, ni makosa ya kawaida ama ni makosa zile za ambazo zimepangwa.
Mimi naweza sema kwamba magolikipa wanaumiza timu.
Ndio.
Na sioni kama ni haki kwa Matasi. Sababu Matasi alifungwa the same same goals. Lakini kila mtu akaruka na Matasi.
Zenye hao makipa wanafungwa sasa.
Sasa inapokuja kwa watu wengine, mbona isiwe pia ni match fixing? Sababu hii kama kuna ile makosa kipa atafungwa, uone kweli amefungwa. Lakini kuna goli zingine golikipa anafungwa. Kama golikipa wa Murang'a sile Mustafa. Mustafa sio mara ya kwanza akiwa Shabana.
Ndio.
Alifurushwa Shabana sababu ya mambo kama hayo. Juzi tena amefurushwa Murang'a sababu ya ulegevu kama huo. Kwa hivyo magolikipa kwanza jua hii ni kazi yako. Na sasa wakati ule utapatikana kwa kesi kama hizo, usije ukalaumu mtu yote. Sababu mashabiki unaumiza mashabiki wa timu yako, unaumiza timu yako, wachezaji ambao wamepambana kushinda mechi ile, wewe unakaja unapeana magoli ya kijingajinga, unawavunja moyo. Kwa hivyo magolikipa pia wanafaa kuwajibika. Na hii tabia iko na magolikipa trainers, sana sana ama former goalkeeper trainers. Wanakuja to the rescue of this kwa magolikipa, ati hapana sina nini. Lakini sisi tunataka for the long time mtuambie mambo kama haya.
Ndio.
Lakini hazai matunda. The same same wakati Matasi alipatikana makosa, the former goalkeepers walikuwa wanakuja kumtetea. Sasa the same same people tena wamekuja another tena kwa scenario kutetea na goalkeeper. Lakini huwezi kuniambia kama mechi ile ya Shabana na AP Bomet, yale magoli kipa anafungwa.
Ndio.
Anaona ni yanasikitisha.
Unaitazama hata unashtuka bana.
Yanasikitisha sababu kumesha huyu kipa lazima kuna jambo anafanya.
Ndio.
Nikirudi hapo kwa referee, my advice to the FKF.
Ndio.
Kwa siku za mechi au marefari wanajisafirisha kujipeleka mechi, which inachangia pale pakubwa sana kwa referee kukua kwa compromise.
Compromise.
Kwa hivyo mimi wazo langu kama kule Tanzania wanafanya hivi, kila referee, hakuna referee ambao kwamba anaweza kujisafirisha. Kuna van ambao kama ilio na federation. Kama referee ana mechi Kisumu, Kakamega ama wapi, aini na pesa yake na gari yake kwa mfuko, anasafiri kwa van ya federation. Unaona? Na wakati anasafiri, kwanza simu zao hazifanyi kazi.
Ndio. Ndio.
Sababu hivyo utaweza kushika watu virahisi. Lakini
Hoteli analala au mateams wengine wajui.
yote inafaa kuanza kukula, kusafiri na kulala. Ni federation inafaa ijue marefa wanafika namna gani uwanjani.
Ndio.
Kusema tutegemee ati referee anachukua mfuko wake anajipeleka uwanjani, hapa katikati hujui anakutana na nani. Sasa hapo ni tatizo kubwa ambalo liko na itaweza kufanya marefari waweze kuwajibika. Itakuwa inaisaidia pia kujua uadilifu wa mtu ni namna gani. Maanake huyu mtu ukimchukua na msafirisha, ana ule muda ambao kama atachukua ati aende kando kando maneno na nini.
Ndio.
Ako under your own security mpaka afike, mpaka mechi ikwishe na arudi.
Ndio.
Yeah.
Boni, tukimalizia tu, unaweza ambia mashabiki wa kandanda wa nchi ya Kenya, unaweza ambia mashabiki nini kuhusiana na mambo na kudumisha amani viwanjani, na pia unaweza ambia shirikisho la kandanda nini kuhusiana na mambo ya referees na hiyo mambo ingine?
Ningeomba FKF appointment ya referee mfanye on merit.
Ndio. Ndio.
Na tuseme kama leo tuko on Monday.
Leo ni maana.
Na kuna referee ata ref game on Saturday.
Ndio.
Weka mareferee watatu standby. Sasa yeye hajui kama ndiye ataenda Kisumu ama yeye hajui ataenda Mombasa.
Ndio.
2 days tu wewe mwambie wewe ndio unaenda Mombasa.
Ndio.
Unaona? Hapa katikati utakuwa umezuia vitu mingi in case kutakuwa na bribery.
Ndio.
Na pia muangalie masomo yao marifari wamehitimu kweli. Unaona? Haya, kwa mafans mkikuja stadium muendelee kudumisha amani.
Amani is very important.
Ndio.
Ndio hakuna kitu yote hii dunia inaweza fanyika bila amani.
Amani. Ndio.
Na pia mkuje kwa wingi kwa stadium, msupport local football. Si ati Gor Mahia, Gor inacheza na FC, wewe unakuja na nguo ya Arsenal. Gor kwa WhatsApp group yenyu ya branch, nyinyi mna post vitu za Arsenal. Hao Arsenal wana post vitu za branch yenyu kwao? Hawa post. Unaona? Sasa nyinyi kujeni na nini na kuna waandishi wa habari pia wengine hapa in Kenya wanakuja na jezi ya timu zingine za nje. Mimi for example nikienda mpira huwezi nipata nimevaa nguo ya Arsenal ama ya Manchester ama ya timu gani. Mimi ni fan wa Gor. Hata nitoe nguo bila nguo, mimi ni fan wa Gor. Hata nikienda mechi ya FC muenda kama nimevaa Gor. Unaona? Kuliko niende pale nimevaa nguo ya Arsenal. Alafu nasikia kuna ma celebrities wengine wanajiita ma celebrities. Ati wanasema kiwanja mtu ya KPL mtu anaenda pale amagiwe. Pale huwezi mag mtu. Hiyo ni committing suicide hapo kwa hapo. Unaona? Mimi nishaenda statistics, sijaiona miaka mingi, sijaona mtu amenyang'anywa simu ama amepigwa ati amenyang'anywa belongings zake. No, nyinyi celebrities kama mna support hizo timu za wazungu, nyinyi wa support huko. Lakini msiharibu wale mafans wale walikuwa wanataka kukuja waogope kuja stadium.
Kuja kwa KPL.
Stadium kuna security. Fans wenyewe kwa wenyewe au pia ni security.
Security wenyewe.
Huwezi ibea mtu pale.
Asante sana. Christian, ongea na mashabiki na uongee na shirikisho pia kuhusiana na mambo na officiating, na uongee pia na wachezaji wenyewe kama magolikipa kwa zile mabao ambao wanafungwa mashabiki wafurahii.
Yeah, nitaanza na playing unit. Playing unit, tunajua sisi kama fans, the only thing tunakuja kwa uwanja tunapata ni hiyo enjoyment. But sisi tunatumia doo zetu kulipa tiko, sisi hutumia doo zetu kutravel. Example, nilipeana scenario game FC Leopard na Shabana. Nilijitoa hapa na matatu kwa sababu hakuna branch ilikuwa imepanga gari, ilikuwa na weekday. Nikapanda matatu nikaenda Gusii. Nikifika Gusii ilibidi nitafute hoteli nilale, nilipe ticket na bado nilale nipumzike ndio niamkie kurudi Nairobi. So on a budget kwenda away game in Kenya inafaa msa spend 10K. Then na spend 10K naenda kuona ufala goalkeeper anaachilia mabao ati juu yeye amefanya nini? Amelipwa. Si poa maze. Goalkeepers, playing unit, tumakinike. Tupe, let us just give fans what they deserve. Fans deserve nini? Kuna ile game yenye hata team will lose but fan anaona yenyewe hii tume lose but tumefanya nini? Tumeng'ang'ana, hakuna player ametupeana, hii tumelemewa, hiyo inakubalika. Lakini si vitu zile ya kutupeana. FKF nayo venye nimesema ifuatilie sheria. Na hizi vitu za FKF kutake a long time before they make decision, waachane nazo. Appointments za referees zifanywe on time. So, such that referee wakuwe wanaambiwa hii maneno ya games on time. Then kukuwe na hizi seminars. Unajua hii Kenya pia seminars na refresher courses za mareferees. The same way kuna kwa na Europe. Europe kuna kuanga na hizi refresher courses. Unapata referee hapa Kenya, tunaangalia sana our upcoming referees ndio tunawafanyia training. Tunaacha our referee wenye wako KPL hatuwafanyii hizi ma refresher courses. FIFA rules keeps changing now and then. Unapata zimekuwa updated. Vitu kama offside rules zinaenda zikikuwa updated. But utapata hapa Kenya bado tunaangalia zile marefu anaangalia zile rules za kitambo ambapo zimekuwa updated. Nirudi kwa mafans. Mafans tuangalie kwanza, security starts by me before ifikie msee mwingine. Before ule karau mwenye ako kwa uwanja niangalie. Tunaangalia na tunaanza na mimi mwenyewe. Then this comes to these community clubs. Community clubs tuko na branches maze. Branches zifunze wasee mafans about security kwa uwanja. FC Leopard branches, Gor branches, Shabana branches, Murang'a najua mko na branch mbili tu. Murang'a branches, tujaribu kufunza hawa mafans about nini safety kwa uwanja. Alafu kitu ingine naweza ambia team za KPL kama FC Leopard zianze sasa kuelewa the branches are the ones that zina work. Wao hawawezi work bila branches. So hii maneno ya KPL teams kudharau branches, unapata zinaitisha renewal na haziwezi ambia members that you can register through branches. Ziachane na hii tabia.
Asante sana Rama, zungumza nao.
Yep. Kwa mashabiki wote wa humu nchini, kwanza kabisa tarehe 7 mwezi huu wa pili Kina dada wetu wasiopungua umri wa miaka 20 watakuwa wanapiga kidumbwedumbwe pale katika uga wa Ulinzi Complex. Watakuwa wanachuana dhidi ya Tanzania kwenye mechi ya kufuzu kwenye kombe la bara Afrika la kina dada wasiozidi umri wa miaka 20. Kwa hivyo kwa Wakenya wote na Watanzania wote ambao katika ardhi ya Kenya, tunaomba kwamba tufike katika uga wa Ulinzi Complex. Kiingilio ni kwa upande wa bosibosi utakwenda katika shilingi ya 500 na katika mzunguko unakwenda katika ada ya shilingi 100. Kwa hivyo tukate tiketi mapema, tupate burudani, tushabikie kina dada wetu, maanake wanahitaji support yetu kwa udi na uvumba. Wametuomba kwamba akasema jamani atawaangusha. Kwa hivyo washatangaza ushindi tayari. Kwa hivyo wanahitaji support yetu, na tunaomba Wakenya wote mkipata muda wenu tuweze kuja katika uga wa Ulinzi Complex iliyomo katika maeneo ya Lang'ata. Kuja katika ligi kuu Kenya tuweze kurudi uwanjani, maanake mpira wetu unaweza kuwa na mashabiki. Mashabiki ndio wanafanya mpira unakuwa na ladha. Kwa hiyo turudi katika uwanjani tushabikie timu zetu. Nataka kwanza niwashukuru mashabiki wote wa FC Leopards, mashabiki wa Gor Mahia, mashabiki wa Shabana, mashabiki wa Murang'a Seal, ambapo kwamba Murang'a Seal nawapa kongole sana mashabiki wa Murang'a Seal, manake kwa kweli ni klabu ambapo kwamba imekuja juzi kwenye ligi lakini wameleta mwamko mwingine. Na ukiangalia hata kwenye jedwali wako katika namba 4. Kwa hivyo mashabiki wao wanazidi kuongezeka kila kuna kukucha. Na hivyo tunaomba mashabiki wote, mashabiki wa Tusker, mashabiki wa Sofapaka, mashabiki wa KCB, njooni uwanjani tuweze kujuana, tuweze kuwa kama familia moja, tuone burudani. Manake soka letu ni letu, hatuna soka lingine. Wewe utasema unashabikia juu Manchester, juu Arsenal, lakini cha kwanza kabisa kipe kipaumbele mali ya nyumbani. Manake hakuna nyumbani nyingine, hauna wewe Mwingereza, wewe Mkenya. Kwa hiyo wewe shabikia nchi na ligi kuu ya nchi yetu ni Kenya.
Asante sana. Ladies and gentlemen, we've come to the end of our show. Thank you. Nilikuwa hapa na Christian, Boni na Rama Pasi Milioni. Tulikuwa tunazungumzia decision ile verdict ambayo ilifanyika kati ya mechi ya Gor Mahia na Nairobi United ambayo ilikuwa imekuwa abandoned hapo awali, na pia tukazungumzia officiating ya KPL ambayo kwa mashabiki wanaona kwamba kuna vile ambayo imedorora kidogo. Na mmesikia my panelist wamezungumza na shirikisho na mashabiki pia mmehimizwa kwamba mnafaa mrudi viwanjani tuvishabikie vilabu zetu vya nchini Kenya kwa sababu hii hapa ndio nyumbani sasa, na lazima tupeleke soka letu la nchini katika level nyingine ambayo haijakuwa. Nawashukuru sana. Thank you for joining. I was your host Esco Junior OTC. Until next time.